Mtazamaji wa Maximum TV, karibu sana Sad Moment, kipindi ambacho kinalenga zaidi changamoto za watu, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanawakumba watu. Tukisema changamoto tunamaanisha kielimu, kiuchumi, magonjwa na vitu kadha wa kadha. Tupo mitaa ya kama unaelekea Vingunguti hivi, ukiangalia vizuri mitaa hii kwa wale ambao wanapafahamu, na tumekuja kuongea na mama ambaye ugonjwa wake unafanania kwa 100% na ugonjwa wa kansa ya titi. Huu ni mwendelezo. Karibu sana kwenye Sad Moment. Mimi naitwa Loveness Sports na tuendelee mbele tuone kitu gani ambacho kinajiri. Hodi. Asante sana. Shikamoo mama. Shikamoo. Mtazamaji, kama ambavyo unaona tumefika ndani kwa mama, na kama ambavyo tumekuambia kwamba jukumu letu ni kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na wanyonge, changamoto za watu mbalimbali zinakufikia moja kwa moja kupitia Sad Moment. Na kama ambavyo nilikwambia pia kwamba leo nipo na mama na huu ni mwendelezo, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tumekuwa tukikutumia kuhusiana na mama, tukio la kwanza, la pili, na leo tumekuja kupata feedback au tunaweza tukasema mrejesho kwa kile ambacho kinaendelea kwa mama yetu. Mama shikamoo. Mama shikamoo.
Marahaba.
Mama, mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza mengi sana kuhusiana na afya yako, lakini kile ambacho kinaendelea na binti yako alitupigia simu tena kwa mara nyingine kutuambia kwamba hali yako kwa sasa pia bado ni kama haiendelei vizuri sana, lakini pia tulitaka kujua pia kuhusiana na mrejesho, watu wanakutafuta wanakuambia nini baada ya kile kipindi cha mwisho na kitu gani ambacho kinaendelea?
Naendelea sasa hivi ni mambo ya hospitali. Nilienda baada ya kuja kuhojiwa mara kwanza, kuna pesa walinirushia nikaenda kufanyia vipimo. Kwa hiyo bado kuna hela ingine ya kwenda kushughulikiwa ile ziwa tena.
Kuna watu wamekutafuta labda baada ya kile kipindi cha mwisho, baada ya kuongea na sisi na kuwaeleza Watanzania kile ambacho kinakukabili. Kuna watu wamekutafuta na kitu gani hasa ambacho wamekuambia, au kuna msaada gani ambao wameutoa? Inaweza ikawa kama shukrani pia, wakawa wanajua kwamba kumbe misaada yao pia inafika.
Mara mwisho ndio hivyo, hatukuona pesa. Alisema kwamba atarudia, kwamba yule baba Isaac alisema kwamba atarudia, naona video sijui ilikaa vibaya. Ilikuwa bado hawajanihoji chochote kama mara ya kwanza.
Sawa, basi tuanzie pale ambapo tuliishia mara ya kwanza. Sasa achana na hii ya pili ambayo video haikukaa vizuri. Hali ikoje kwa sasa hivi?
Hali bado haijakaa sawa kidogo, kuna kanafuu lakini bado, sababu bado kidonda kinasumbua na mkono kama unavyoona umevimba.
Hakuna mabadiliko yoyote, labda nafuu yoyote unaendelea kupata, au ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaendelea kupata sasa hivi baada ya sisi kukuacha mara ya kwanza?
Mara ya kwanza ilikuwa ni mkono ni kidogo afadhali hichi kidonda, yale maumivu kidogo kuna ka afadhali. Ila mkono huu kama mnavyoona unasumbua, na shingo hii.
Huu mkono umevimba, mtazamaji, kama mnaweza mkaona vizuri, si kama naruhusiwa kidogo kupeleka mbele. Huu mkono umevimba. Sasa sijajua umejaribu kwenda hospitali, hii hali imesababishwa na hilo titi au kuna kitu kingine ambacho huenda ndo sababu ya huu mkono kuvimba?
Mimi naona ni sababu ya ile titi, kwa sababu ulivimba hauumi. Sasa hivi ndo unauma sehemu hizi tu, lakini ulivimba ulijaa sana hapa kidogo afadhali.
Hospitali wanasemaje?
Hospitali nilivyoenda mara mwisho walinipa dawa tu ya kupunguza maumivu. Wakaniambia kunatakiwa hela ingine upate vipimo tena kwa mara ya pili ili uendelee na tiba, maana ndo wananiambia upimwe tena damu, maana nyama nilikatwa. Wakapima wakasema inabidi kunatakiwa hela ingine upimwe damu kwa mara ya pili. Kwanza haina tatizo. Sasa wakaniambia tunataka tuhakikishe tena kwa mara ya pili ili Upate tiba. Sasa nimekwama, pesa hamna.
Na inagharimu kama kiasi gani cha pesa?
Waliniambia kama 1,500,000 ikipatikana upate vipimo, alafu ndo tuendelee na tiba. Ndo walivyosema mara mwisho hiyo.
Na wenyewe wa hospitali wanakueleza nini kuhusiana na titi? Yani maendeleo, labda kuna uhafadhali au kuna namna yoyote ile tunaweza tukasema sasa tunaenda kupona, au wenyewe bado wanaendelea kuambia uongeze juhudi ya kutafuta pesa kwa sababu hali ni mbaya?
Ni fanye juhudi wa kupata pesa, sababu anasema kama itakuwa imepatikana pesa itabidi katolewe ile titi.
Likatwe lote.
Likatwe tu lote au vipi? Ni hapo ndapopata hiyo pesa. Sasa nimekwama tena, sijaenda kwa sababu walisema ukija huku uwe na hiyo pesa ndio ufanyiwe vipimo tena. Mara kwanza nililazwa. Ndio nikafanyiwa uchunguzi, wakasema nenda tarudi. Nilivyorudi tena wakasema inabidi tupime tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nimekwama, pesa hamna.
Ambayo ndio hiyo milioni? Milioni ngapi?
Amesema ya vipimo tu 1,500,000 ipatikane.
Mtazamaji, kama ambavyo unamsikiliza mama hapa, anakuambia kwamba wamekwama pesa ya vipimo. Yaani pesa ya vipimo tu ndio ambayo inakwamisha vitu, ambayo inafanya mpaka mama sasa hivi bado anaendelea kuugua. Kama umeona mkono wake unaendelea kuvimba, na ukiangalia kwa ukaribu kabisa utaona kabisa kuna utofauti kati ya mkono wa upande mwingine na mkono huu hapa. Na anasema kwamba hali ikiendelea hivi, kama hakutakuwa na matibabu ya mapema, basi ziwa lake linatakiwa likatwe kabisa kabisa. Kwa wewe ambaye unafuatilia kwa mara ya kwanza kabisa hii story, nadhani tuliweka video hapo chini na tulielezea story ya huyu mama hapa, na titi lina hali mbaya kabisa, yani huwezi kulitazama mara mbili, lakini kwa sasa hivi angalau, yani sasa hivi ni angalau kidogo lina afadhali kama ambavyo unaliona, lakini kwa mara ya kwanza ulikuwa huwezi hata kuliangalia kabisa. Bado tuna mengi sana ya kuzungumza na mama hapa. Sasa mama, kwa sasa hivi tangu tumeondoka kipindi cha kwanza na sasa hivi tumerudi tena kuongea na wewe, ni changamoto gani haswa kubwa sana ambayo unaipitia ambayo ikasema kwa hili ngoja niongee na Watanzania kupitia Sad Moment ili wanisaidie?
Kwa sasa hivi nilikuwa naomba tu wanisaidie kwa sababu bado naumwa, alafu nimepata msiba, mwanangu wa kiume alikuwa anasaidiana na binti yangu huyo Mwajuma, na yeye amekufa ghafla tu. Kwa hiyo sasa hivi sina msaada wowote. Hata kidonge bila kuja yule binti mimi sipati nani usingizi, nalala nalia kama hivyo. Hapo naona nimekaa nimekula dawa za maumivu.
Kwa hiyo kila siku inabidi unywe dawa za maumivu ili uwe sawa?
Ndio, kila siku mpaka nile dawa. Hivyo alikuja hapa kaniacha mimi nalia mpaka alivyotulia kidogo ndio hivyo. Ni naye sasa hivi kipato ndo hamna. Ndio matatizo nilikuwa nayo. Sina msaada wa aina yoyote. Ndugu wote wamenisusa kama hivyo. Watoto ndo kama vile anavyohangaika yule Mwajuma.
Na amebaki peke yake kwa sasa hivi, hana msaada mwingine.
Msaada wa aina yoyote, yuko peke yake. Aende huko akirudi hapa kama hamna hela basi ndo na shida ipo kama hivyo. Ndo tatizo hilo, nataka Watanzania wanisaidie. Sababu nashindwa kurudi kule hospitali kutokana na pesa hamna.
Okay, sawa. Nadhani Watanzania wamekusikia. Na pia mama umeeleza hapo kidogo kuhusiana na ndugu kwamba sasa hivi anayehangaika ni Mwajuma peke yake ambaye ni mtoto wako wa kike, alikuwepo wa kiume lakini ameshafariki na sasa hivi amebaki yeye peke yake, lakini ndugu wamekususa. Hakuna ndugu yoyote ambaye anakuja kukutazama?
Hakuna kabisa. Hata ukiwaambia wanasema basi muombe Mungu utapona. Sina msaada wa aina yoyote mpaka sasa hivi.
Na una familia, I mean, nyuma yako kuna kaka, kina dada, kwenu mmezaliwa wangapi?
Wengi wamekufa, wote wamekufa, nimebaki mimi ndo wa kwanza, na wadogo zangu wawili wako nyumbani na walikuwa wananitegemea mimi. Kwa hiyo sina msaada wa aina yoyote zaidi ya yule Mwajuma.
Mtazamaji, tutapata nafasi pia ya kuongea na Mwajuma tujue kwa upande wake, kwa sababu ndo mtoto wa pekee ambaye kwa sasa hivi amebaki na mama kwa ajili ya kuhakikisha anamwangalia, na kama mama ambavyo anasema kwamba kipato pia kwa Mwajuma sio rafiki sana kiasi ambacho anaweza kuwezesha matibabu ya mama. Nadhani umemsikia pia amesema hapo kwamba hawezi kulala bila kidonge cha maumivu. Yaani hapo ambapo tunaongea na yeye mpaka sasa hivi yuko vizuri hapo, ni kwamba ametoka kulia muda mfupi uliopita kwa maumivu na ametoka kutumia dawa za maumivu. Kwa hiyo kila siku lazima atumie dawa za maumivu ili kupata usingizi. La mwisho, kwa wale ambao wanatamani kukusaidia mama, wanatamani kukufikia, wanatamani kutia mkono, lakini bado hawajatia, lakini moyo wao unawaambia kabisa, hapa tia mkono, hebu msaidie huyu mama. Una chochote cha kuambia labda?
Naomba niendelee kunisaidia mpaka hali yangu iwe nzuri, kwa sababu na hali mbaya. Sina chochote ninachokitegemea zaidi ya yule mwanangu, naye hana kazi, anahangaika. Na najua atujue sisi tule tufanyeje hapa, nipeleke hospitali. Sasa kakwama hela hana, alikuwa anahangaika na mdogo wake alivyokuwa anaumwa huyo kaka yake aliyofariki, alikuwa anasaidiana.
Kaka amefariki kwa muda gani sasa hivi? Muda gani umepita tangu afariki?
Nimeisha juzi tu hapa.
Alikuwa anaumwa?
Alipata ajali ya gari ya kupigwa. Alipata ajali ya pikipiki alafu wakaja wakampiga wauni.
Kaletewa tu maiti.
Kwa hiyo aliacha kunitibia mimi tena, wanapohangaika yule mtoto anamhangaikia kakake. Mungu akutaka amefariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetulia hivyo hivyo nahangaika na maradhi ya.
Da, I see. Na kiukweli hospitali wanasema labda kuna njia yoyote ya kukusaidia labda serikalini. Unajua sasa hivi serikali yetu ni sikivu sana. Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ukizingatia ni mwanamke kama wewe, ni msikivu pia, anasikia sauti kama hizi. Mmejaribu labda kwenda kwenye nyadhifa mbalimbali kwa viongozi mbalimbali kuomba msaada, kuona vile ambavyo anaweza akatia mkono?
Oh, bado hatujajaribu. Wanahangaika namsikiliza huyu binti atafanya nini, maana mimi sina ujanja tena mamangu. Ni ujanja tena, mimi niko hapa mchana silali, usiku silali, kama hivyo mkono unajaa. Ndio hivyo mama.
Sawa, mtazamaji, mimi naomba niongee na mtoto wake ambaye huyo ndo aliobeba majukumu ya kifamilia na yeye ndiye aliyetupigia simu, huenda ana mengi sana ya kutuambia kuhusu mama hapa. Mama, pole sana.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.